Ambapo mwanahabari wetu Kennedy Mureithi hapo awali alikuwa ametujuza kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anasubiriwa kwa hamu na gamu kufika eneo hilo la Meru. Kennedy, kwako.
Naam, kama nilivyokuwa na kujuza ni kuwa kwa sasa hivi kuna vikundi ambavyo vinaendelea kutoa taratibu ama vinaendelea kutoa tamasha kwa wale ambao wamefika katika eneo hili, kwani ni hafla ambayo imeandaliwa na katibu katika Wizara ya Uchimbaji Madini Bwana Kaberia. Na katika eneo hili la Maua, utakumbuka ni miongoni mwa maeneo ambayo kinara wa ODM Raila Odinga anawinda sana ili kuhakikisha kuwa atapata kura katika eneo hili, na kutakuwa na msururu wa mikutano kutoka hapa katika eneo ama katika uwanja wa Maua, atafika katika eneo la Maili Tatu ambapo watakuwa na mkutano mwingine mkubwa zaidi. Na katika azma yake ya Kaberia kuweza kujirudisha nyumbani baada ya kazi yake katika wizara, anapata kuyatoa ama kuyatolea makundi haya ufadhili ili kuhakikisha kuwa ufadhili huu utaweza kuwasaidia kina mama na vijana kujitegemea katika siku za usoni. Kinara wa ODM Raila Odinga ambaye dakika chache tumemwona pale Nairobi, anatarajiwa atafika hapa, na katika kufika kwake hapa anatarajiwa atajiweza kujiombea kura. Lakini kuna baadhi ya watu ambao tayari tumeshaona wamefika, akiwemo gavana wa Meru Kiraitu Murungi. Kuna pia viongozi wengine wakiwemo wa chama chake cha Devolution Empowerment Party ambao tayari wamefika katika eneo hili. Miongoni mwa vitu ambao tunatarajia yataweza kuzungumziwa katika eneo hili, Nuru, ni kuwa kinara wa chama hicho cha Devolution Empowerment Party anaye pia gavana wa Meru Kiraitu Murungi ataweza kutoa sababu zake za kushirikiana na Raila wakati huu. Kumbuka hapo siku ya Jumatatu aliweza kujitokeza kimasomaso na akasema wakati huu anaweza kushirikiana na Raila Odinga. Ni miongoni mwa magavana ama vyama vingine ambavyo tu vimejitokeza katika siku za hivi usoni kusema wakati huu vinamuunga mkono Raila Odinga. Na kwa Kiraitu ataweza kusema je, kwa nini hakuenda na Ruto kama ilivyotarajiwa? Kumbuka pia rangi ya chama chake pia ni kama ile ya chama cha UDA, na pia alikuwa amesema amepata kuwaweka wote katika mizani, na katika tathmini yake ameweza kuona barabara ambayo Devolution Empowerment Party itaweza kwenda ni barabara ile ya Raila Odinga. Kwa hivyo kwa wakati huu utakuwa ni msururu wa mikutano ya kwanza ambayo wanaweza kushirikiana baada ya kukata kauli. Kuna yule mwingine ambaye ni waziri wa kilimo Bwana Peter Munya ambaye pia anatarajiwa katika mkutano huu na katika mikutano yote ambayo itafanyika katika eneo hili. Kumbuka Munya tayari ameshasema yeye hawanii ugavana wa kaunti ya Meru. Kwa hivyo wakati huu inasubiriwa kuonekana je, ataweza kushirikiana na gavana Kiraitu ili kutoa uongozi au wote wataweza kufuta kila mtu pande yake, lakini waweze kumtafutia kinara wa ODM Raila Odinga kura katika eneo hili. Ni maswali tu ambayo tunaweza kuyasubiria, lakini leo hii tuko hapa, tutafuata msururu na tutakutayarishia taarifa kamili katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa hivi sisi tunaendelea kusubiri na kutumbuizwa na vikundi ambavyo vimefika katika eneo hili. Nuru.
Naam, asante sana Kennedy Mureithi, ila si mwanahabari Nuru Abdulaziz bali ni Frida Mwaka.